Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana hapa na Fazora mtandao kimtandao ya kijamii. Tupo na Tunda Cappuccino. Tunda bana amejikuta na shambuliwa na walimwengu baada ya kuja na taarifa akiwaonya wanawake wote, madada wote wa mjini ambao wana tabia ya kuwa wanachukua waume za watu. Ameposti ni posti ambayo ikimuonyesha yupo na NDARO ambaye ndo kwa sasa ni mpenzi wake. Kuna video hapo imeweza kupostiwa pia ikimuonyesha yupo na NDARO kila sehemu sasa hivi wanaonekana wakiwa pamoja. Penzi limekuwa la moto kweli kweli na wanapendana, wanaendana, mambo yako vizuri. Lakini yeye dada huyu ambaye ni Cappuccino Tunda ameomba madada jamani, anakuambia this time wale wanawake wote ambao wamezoea kuchukua ume za watu, wale wanawake wote ambao wamezoea kuiba mabwana za watu, anakuambia this time ni bastola tu, haongei mambo mengine. Lakini sasa baada ya kutoa hiyo kauli, kikweli watu wengi wamekuja kumshambulia, wanamwambia kwamba sasa kwa mwanaume gani ambaye sisi tumchukue? Yaani NDARO, comedian NDARO ndio uje tumchukue sisi kweli? Yeye aliweza kuposti akisema kwamba wale wasichana wa kungoja viundwe mwelee. Ukiona vimeundwa, ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Na kwambia nyie mnasubiri viundwe halafu nyie mje mchukue. Ole wenu, this time ni bastola tu. This time ni bastola tu. Kama unavyoona kwenye video hapo wako pamoja, wanapendana kweli kweli, wanaendana. Kwa nakwambia this time wale wote ambao mnasubiria vichukuliwe, mchukue, ni bastola tu. Sasa kwamba bwana mwenyewe NDARO, yani NDARO ndo mimi nipoteze muda wangu. Wasa kwamba huo ungekuwa unakimbia mbio zake, penalty ya Baka na wasema chefu bwana mwenyewe ndo huyo, unatuonya sisi kabisa. Mwanaume mwenyewe ni NDARO, yani bora hata angekuwa mtu mwingine ila sio huyo comedian. Yani siwezi kabisa hata kufikiria. Yani wewe huyo ni wa kwako peke yako, wewe baki naye tu, hakuna mtu atakayekuja kumchukua. Wasema vina muda basi, wasi kwamba kwani NDARO sio mwanaume? Wasi kwamba utaona vidada vitakavyojijaza DM kwa NDARO vikimtaka. Kweli kabisa muongea kitu cha maana. Nyie mnamchukulia labda NDARO ni kawaida, lakini wadada wengi wa mjini baada ya hapo lazima wataanza kumshobokea. Wasema Singeli Bongo Flava Comedia. Wasema kwamba ila Tunda anahangaika sana huyu, siauze tu mchele jamani. Wasema kwamba msimcheke, maana kama Whozu alibebwa, je huyu NDARO? Wasema kwamba au basi acha tuendelee kusubiri tuone kama watafika popote. Tena hayo ndiyo mambo yangu, ila kwa NDARO hapana. Wasi kwamba ndo maana akasema ngoja viundwe. Wasi kwamba mbona kama dongo hili ni kwa mama mlezi jamani. Wasi kwamba mtu mwenyewe kakaa na kishandu ni chambeni tu jamani. Wasi kwamba alo, mwisho wa siku zinazoumia ni dash dash. Lipa madeni ya watu wewe Tunda jamani, na mimi nataka nikamdate Shafi. Wasi kwamba zinazoumia ni sehemu za dash dash. Wasi kwamba wengine wanasema bwana huyo, huku hao hao wanataka kumuiba. Ai, kwa bwana gani kwanza babwe, tuliza mshono kwanza. Labda Wema Sepetu ndio unamwambia kwa sababu ndo shagazoea kuchukua mabwana zako. Wanasubiri vipendeze ndo ndoana kuja. Okay, ndo wanakuja. Kwani kuna shida? Wasi kwamba toka kwa kina James hadi kwa kina NDARO. Wasi kwamba du, ila wewe ni hatari chefu, yani mpaka unakira. Kwa hiyo huenda anaweza kuwa amelengwa Wema Sepetu, kwamba Wema Sepetu ambaye ana tabia ya kuchukua mabwana za watu ajiandae this time, huenda bastola ikaja kumhusu, bastola ikaenda kumhusu. Kwamba mnasubiri wakishapendeza, yeye anaanza nao akiwa bado hawajawa na jina, hawajapendeza kihivyo. Akishampendezesha tu wanajitokeza watu wanajifanya wanajua kupenda. Kwa this time amekwambia atapiga mtu bastora kwa yule mwanamke ambaye ataonekana kumsogelea NDARO. Unasema kwamba kwa hiyo mjeshi kawa mgambo, hajiamini kabisa, anajiogopa mwenyewe. Basi kwamba NDARO hajiamini, kwa hiyo cheka tu, umempa hela kidogo akajisahau.
Wasa kwamba eti na kenyewe kanajibu poa. Wasa kwamba huyo Ndaro ana hela gani ya kumpa Tunda? Kani kweli basi naamini ule msemo wa simba akikosa nyama anakula nyasi. Tunda kashakoswa, sasa hivi anakula chochote. Wasema sijui anacheka nini. Tuliocheka tujuane. Wasema wameendana sana, lakini nani anacheka iko kicheko. Kwa hiyo sasa hivi hawa ni wapenzi da. Mimi hata sitaki kuamini kabisa kama hawa wana date. Ni wapenzi na maisha yanaendelea vizuri, wanaenjoy, mambo ni mazuri kweli kweli. Jamani, wanasema kwamba kikulacho kinguoni mwako, na wewe sasa hivi kinachokukula kiko nguoni mwako. Subiri tu Ndaro endelee kuwa HB uone watakavyopita naye shwa. Kwamba watakavyopita naye shwa. Inawezekana kabisa wakapita naye shwa na maisha yakaendelea mengine. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone. Sasa kama new couple in town da, ila nyie nampa kazi sana. Yaani hawa watu eti na wao wanapendana. Kwa kweli maisha haya Bongo Movie watu kuja waishe katika nchi yetu hii ya Tanzania. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi ni kuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baadaye tunasogeza, baadaye unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utokea kama kengele unagusa mara moja. Maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye na Mola akijalia. Usisahau kulike na comments kwa updates ambazo tunakupostia kila siku. See you once you see me. Ciao.
Running wild.